Mashujaa bwana wana timu yenye jihadi number one. Mashujaa wana timu yenye jihadi, wana timu ya watu ambao wana fighting spirit kubwa sana. Lakini kwa nini Yanga ni bingwa mtetezi? Kwa sababu inatakiwa itafute dawa ya kutibu watu wenye matatizo kama hayo. Mtu akiwa anacheza kwa fighting spirit na jitihada na nini, Yanga atakiwa on top of that. Yaani wewe ucheze kwa jihada mara mbili yake zaidi, kwa sababu wewe una extra quality kuliko wapinzani wako. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Mechi ngumu, lakini hizi point tatu ni muhimu sana kwetu sisi. Unajua kwenye Champions League tunaweza kuzungumza maneno mengi kwenye Champions League. Ila kwenye ligi hakuna discussion. Yanga anatakiwa awe bingwa kwenye ligi. Takiwa apambane awe bingwa. Hiyo ndio main object ya Yanga msimu huu. Tuchukue ligi, tuchukue CRDB Federation Cup. Yaani hakuna justification hapo. Waanze kuelezea hivi, hapana. Tusipochukua ubingwa maana yake turudi nyuma tuangalie tumefeli wapi. Lakini kuchukua ubingwa kwenye ligi kuu hakuna discussion. Lazima tuweke jitihada, tupambane kwa nguvu yote tuchukue ubingwa. Na ndio communication tunawapa wachezaji wetu. Mnacheza Young Africa kwa sababu hii timu ina malengo ya ubingwa mara zote. We have to fight guys. Hakuna maneno mengine ya kulembalemba. Unajua Champions League, unajua tuna uzoefu Champions League na nini. Ligi hakuna discussion. Players have to fight, viongozi tupambane, mashabiki tupambane, Young Africans iwe bingwa mwisho wa msimu. Kwa mechi ya Mashujaa ni ngumu, lakini zile point tatu ni muhimu, lazima tukazipambanie. Na niwaambie mashabiki wa Young Africans, tunaanzia hii mechi KMC. Kwa mara ya kwanza tutacheza pale KMC. Tujitokeze kwa wingi sana. Kwa wingi sana. Tukacheze mechi yetu pale tupate matokeo mazuri inshallah. Tutamkosa Chama. Tena Clatous Chota Chama, hichi kitu hakijazungumzwa na inabidi nikizungumze. Ni mtu ambaye kwa mara ya kwanza nimeona ujasiri wake. Si bahati mbaya Chama amekuwa Chama, si bahati mbaya. Chama kwenye ile mechi ya Mazembe aliingia second half. Alivyoingia mpira wake wa kwanza, kwa nakumbuka aligombea na mtu juu. Alivyoshuka chini, hichi kiwiko hichi alianguka vibaya mkono. Hichi kiwiko hichi kikahama hichi kikaja hapa. Unaelewa? Alivyoinuka tu mkono kama sababu hichi kimetoka. Chama akapambana na daktari wakirudisha hichi. Akaambiwa utoke. Akasema no. I have to fight for this team. Akapigwa bandage mkono ukiwa na maumivu makali. Wallahi billahi, Mwenyezi Mungu amsaidie sana yule kijana. Maumivu makali, Clatous Chota Chama akaamua kuendelea uwanjani azipambanie point tatu za timu. Mwisho tukapata point moja. Aina ile ya wachezaji, aina ile ya fighting spirit inatuonyesha sisi tutafanya vizuri. Kwa timu nyingine, mchezaji mwingine ambaye uchu wake wa kupambana umeshuka, angetaka kutoka pale. Kidi Chama amepata maumivu makali na sio utani, lakini alifungwa akamwambia dokta namaliza hii mechi. Kwa tutamkosa Chama kwenye mechi ya kesho kwa sababu amepewa muda alikaa vizuri. Lakini hili tukio ni tukio lilodhihirisha namna gani tuna mchezaji ambaye yupo tayari kwa lolote kwa ajili ya kuipambania klabu yetu. Mwenyezi Mungu amsaidie sana Chama, apone upesi, arudi kwenye majukumu yake. Tutamkosa pia Azizi Andabwile. Kuna hatihati pia ya kumkosa Kennedy Musonda ambaye aliumia, na Musonda sana yeye, angalia players tuliokuwa nao. Ndio maana sasa mimi ukiniuliza ni mitihani tu Mwenyezi Mungu katupitisha hapa. Ni kipindi cha mitihani tu kwa ajili ya kutukumbusha labda ukubwa na uwepo wake na baraka zake. Musonda mechi yetu na MC Alger, kidole chake gumba cha mguu juu kilichanika juu, kwenye kucha kwa chini kilichanika. Lakini Musonda alifungwa na maumivu makali, 90 minutes alicheza ile mechi. Mimi nataka nicheze ile mechi. Alicheza ile mechi. Ni aina ya wachezaji ambao wanakuonyesha kwamba wako kwa ajili ya kuipambania Young Africans, kwa ajili ya mashabiki wapate furaha. Kwa mimi naamini damu yao iliyomwagika, jasho lao walovuja, maumivu makali walioyapitia, malipo yake yanakuja. Tutakuja kufurahi sisi inshallah. Hapana, hizo ni taarifa ambazo zipo kwa mtendaji mkuu. Mimi sijapewa bado. Kama nikipewa nitakuja kuwajuza. Pengine kwa kuna mawasiliano yanafanyika mtendaji mkuu na mtendaji wao, na hizo ni taarifa za siri ambazo mara nyingi mimi huwa nashirikishwa zikishakamilika. Bana, tumemtoa fulani kwa mkopo, tumemsajili nani, tumemsajili nani.
Zikiwa za uongo nitakwambia hiyo sio, kwa sababu sina na mimi nauliza bana hii vipi? Lakini na Mungu sijaiona. Ikiwepo ningeuliza. Kwa mfano kuna story iliibuka hapa ya nani yule mchezaji Kevin Nashon sijui. Niliwaambia wenzenu hii sio kweli. Sisi muda sio, kaniambia hamna plan hiyo. Mpango upo wa kuongeza wachezaji, yes. Na kweli wanapambana kweli kweli viongozi wetu. Unajua dirisha dogo kupata wachezaji ambao watakuja kuingia kwenye timu haraka sio jambo jepesi. Kwa hiyo wanapambana, mimi naona mbano yao. Namuona president wetu engineer anapambana, naona viongozi wetu wanapambana kuhakikisha tunapata wachezaji sahihi kwa dirisha dogo. Kwa hiyo hilo naweza confirm kwa sababu naona vita sio mabadiliko, nyongeza. Tutakwenda kuongeza baadhi ya maeneo ubora kwenye timu yetu. Yeah. Tukutane KMC Complex siku ya kesho inshallah, twendeni tukapambanie point 3. Itapendeza mwaka mpya tukiwa juu pale. Tukiwa tunasherehekea pale Happy New Year, tusharudi kileleni pale, itapendeza sana. Mashujaa bwana wana timu ya jihadi number 1. Mashujaa wana timu ya jihadi, wana timu ya watu ambao wana fighting spirit kubwa sana. Lakini kwa nini Yanga ni bingwa mtetezi? Kwa sababu inatakiwa itafute dawa ya kutibu watu wenye matatizo kama hayo. Mtu akiwa anacheza kwa fighting spirit na jitihada na nini, Yanga atakiwa on top of that. Yaani wewe ucheze kwa jihada mara mbili yake zaidi, kwa sababu wewe una extra quality kuliko wapinzani wako. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Mechi ngumu, lakini hizi point 3 ni muhimu sana kwetu sisi. Unajua kwenye Champions League, tunaweza kuzungumza maneno mengi kwenye Champions League. Ila kwenye ligi hakuna discussion. Yanga anatakiwa awe bingwa kwenye ligi. Takiwa apambane awe bingwa. Hiyo ndio main object ya Yanga msimu huu. Tuchukue ligi, tuchukue CRDB Federation Cup. Yaani hakuna justification hapo. Waanze kuelezea hivi, hapana. Tusipochukua ubingwa maana yake turudi nyuma tuangalie tumefeli wapi. Lakini kuchukua ubingwa kwenye ligi kuu hakuna discussion. Lazima tuweke jitihada, tupambane kwa nguvu yote tuchukue ubingwa. Na ndio communication tunawapa wachezaji wetu. Mnacheza Young Africa kwa sababu hii timu ina malengo ya ubingwa mara zote. We have to fight guys. Hakuna maneno mengine ya kulembalemba. Unajua Champions League, unajua tuna uzoefu Champions League na nini. Ligi hakuna discussion. Players have to fight, viongozi tupambane, mashabiki tupambane, Young Africans iwe bingwa mwisho wa msimu. Kwa mechi ya Mashujaa ni ngumu, lakini zile point 3 ni muhimu, lazima tukazipambanie. Na niwaambie mashabiki wa Young Africans, tunaanzia hii mechi KMC. Kwa mara ya kwanza tutacheza pale KMC. Tujitokeze kwa wingi sana. Kwa wingi sana. Tukacheze mechi yetu pale tupate matokeo mazuri inshallah. Tutamkosa Chama. Tena Clatous Chota Chama, hichi kitu hakijazungumzwa na inabidi nikizungumze. Ni mtu ambaye kwa mara ya kwanza nimeona ujasiri wake. Si bahati mbaya Chama amekuwa Chama, si bahati mbaya. Chama kwenye ile mechi ya Mazembe aliingia second half. Alivyoingia mpira wake wa kwanza, kwa nakumbuka aligombea na mtu juu. Alivyoshuka chini, hichi kiwiko hichi alianguka vibaya mkono. Hichi kiwiko hichi kikahama hichi kikaja hapa. Unaelewa? Alivyoinuka tu mkono kama sababu hichi kimetoka. Chama akapambana na daktari wakirudisha hichi. Akaambiwa utoke. Akasema no. I have to fight for this team. Akapigwa bandage mkono ukiwa na maumivu makali. Wallahi billahi, Mwenyezi Mungu amsaidie sana yule kijana. Maumivu makali, Clatous Chota Chama akaamua kuendelea uwanjani azipambanie point 3 za timu. Mwa tukapata point 1. Aina ile ya wachezaji, aina ile ya fighting spirit inatuonyesha sisi tutafanya vizuri. Kwa timu nyingine, mchezaji mwingine ambaye uchu wake wa kupambana umeshuka, angetaka kutoka pale. Kidi Chama amepata maumivu makali na sio utani, lakini alifungwa akamwambia dokta namaliza hii mechi. Kwa tutamkosa Chama kwenye mechi ya kesho kwa sababu amepewa muda alikaa vizuri. Lakini hii tukio ni tukio lilodhihirisha namna gani tuna mchezaji ambaye yupo tayari kwa lolote kwa ajili ya kuipambania klabu yetu. Mwenyezi Mungu amsaidie sana Chama apone upesi, arudi kwenye majukumu yake. Tutamkosa pia Aziz Andabwile. Kuna hatihati pia ya kumkosa Kennedy Musonda ambaye aliumia, na Musonda sana yeye, angalia players tuliokuwa nao. Ndio maana sasa mimi ukiniuliza ni mitihani tu Mwenyezi Mungu katupitisha hapa.
Ni kipindi cha mitihani tu kwa ajili ya kutukumbusha labda ukubwa na uwepo wake na baraka zake. Musonda mechi yetu na MC Alger, kidole chake gumba cha mguu juu kilichanika juu, kwenye kucha kwa chini kilichanika. Lakini Musonda alifungwa na maumivu makali, 90 minutes alicheza ile mechi. Mimi nataka nicheze ile mechi. Alicheza ile mechi. Ni aina ya wachezaji ambao wanakuonyesha kwamba wako kwa ajili ya kuipambania Young Africans, kwa ajili ya mashabiki wapate furaha. Kwa mimi naamini damu yao iliyomwagika, jasho lao walovuja, maumivu makali walioyapitia, malipo yake yanakuja. Tutakuja kufurahi sisi inshallah. Hapana, hizo ni taarifa ambazo zipo kwa mtendaji mkuu. Mimi sijapewa bado. Kama nikipewa nitakuja kuwajuza. Pengine kweli kuna mawasiliano yanafanyika mtendaji mkuu na mtendaji wao, na hizo ni taarifa za siri ambazo mara nyingi mimi wanashirikishwa zikishakamilika. Bana, tumemtoa fulani kwa mkopo, tumemsajili nani, tumemsajili nani. Zikiwa za uongo nitakwambia hiyo sio, kwa sababu sina, na mimi nauliza bana hii vipi? Lakini na Mungu sijaiona. Ikiwepo ningeuliza. Kwa mfano kuna story iliibuka hapa ya nani yule mchezaji Kevin Nashon sijui. Niwaambie wenzenu hii sio kweli. Sisi muda sio, kaniambia hamna plan hiyo. Mpango upo wa kuongeza wachezaji, yes. Na kweli wanapambana kweli kweli viongozi wetu. Unajua dirisha dogo kupata wachezaji ambao watakuja kuingia kwenye timu haraka sio jambo jepesi. Kwa hiyo wanapambana, mimi naona mapambano yao. Namuona president wetu engineer anapambana, naona viongozi wetu wanapambana kuhakikisha tunapata wachezaji sahihi kwa dirisha dogo. Kwa hiyo hilo naweza confirm kwa sababu naona vita sio mabadiliko, nyongeza. Tutakwenda kuongeza baadhi ya maeneo ubora kwenye timu yetu. Yeah. Tukutane KMC Complex siku ya kesho inshallah, twendeni tukapambanie point 3. Itapendeza mwaka mpya tukiwa juu pale. Tukiwa tunasherehekea pale Happy New Year, tusharudi kileleni pale, itapendeza sana.